Na vile vile chama chake kingeshiriki huo uchaguzi. Lakini tunajua vile vile kwamba baada ya hasa ya kukamatwa na chama chake kuzuiwa kufanya shughuli za kisiasa kwa amri ya mahakama, imebadilisha hali ya hewa. Hali ya hewa ya kisiasa sasa hivi sio nzuri. Sio nzuri kwa sababu kwa mara ya kwanza sasa baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini kutoka mwaka 1992, uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani utafanyika bila kukihusisha chama kikuu cha upinzani nchini, Chadema. Na juzi juzi tumepata taarifa kwamba ACT Wazalendo nayo ambaye angekuwa mgombea wake wa urais vile vile amekatazwa kushiriki kugombea katika nafasi hiyo. Kwa hivyo kisiasa, sijui, mimi siwezi kuita huo ni uchaguzi kwa kweli. Sio jambo zuri kwa kweli. Ndicho nachoweza kusema. Nachoweza kusema mimi kama ndugu yake, ningependa shauri hili limalizike kwa sababu hakuna ushahidi. Mkurugenzi wa mashtaka na mamlaka kabisa kamili ya kutumia busara yake kuangalia sheria, kuangalia hali ilivyo na kuliondoa shauri hili mahakamani ili huyo mheshimiwa arudi uraiani aendelee na kufanya shughuli yake, na ili nchi kwa ujumla tuweze kupumua. Sasa hivi hali ilivyo ni kwamba Watanzania kwa kweli, na ni maoni yangu, tumegawanyika vipande vipande. Kesi hii imetugawanya. Kuna wale ambao wanaona huyu bwana anaonewa na kwa hivyo hakupaswa kushtakiwa hata kidogo. Kuna wengine ambao wanaona amepatikana mkorofi huyu, kwa hivyo anyongwe. Na kuna wengine ambao wako katikati, hawajui